Hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai.
Tumepata ya kwamba wameweza kuongeza gharama ya mafuta ya petroli kwa shilingi 16 na gharama ya mafuta ya diesel kwa shilingi 20. Kwa gari inayotumia lita 100 kwa kila siku, tuko na ongezeko la shilingi 3,200 kwa pump kwa kila gari kila siku. Kwa sako yenye iko na magari 30 tuko na ongezeko ya mafuta ya shilingi 96,000, 96,000 kwa pump kila siku.
Hii maneno ya mafuta ambayo imeongezekana na hii president yetu William Ruto imekuwa vibaya sana. Itabidi watu wa sekta wa matatu tuweke magari zetu isikimbie juu uwezi ukatoa gari na mafuta naye hakuna. Hii watu wa chini ambayo wanatoa pesa ya kupanda gari naye hakuna. Abiria uwezi ongezea fare juu kutoka hapa mpaka Migori itakuwa shilingi 1,000 na hii mtu wa maskini hawezi ikapata. Sasa president yetu apate kuangalia hii kitu ya mafuta. Alisema bottom up, kumbe hii maneno ya bottom up ilikuwa kutoa vitu chini na kupeleka juu.
Mimi nikichangia kuhusu hii maneno ya mafuta fuel kuongezwa, mimi hatusikii vizuri sana kama madriver, sababu unakuta ya kwamba unapoweka mafuta abiria nayo wanatoa hela kidogo, ila haitoshi kabisa. Tukiongeza nauli wanatoa tu ile ile kabisa. Sasa unakuta kuandikishia gari pesa inakuwa ni shida, inabidi at the end of the day unaandikia gari pesa, wewe unaenda kwako bila hela.
Gharama maisha imekuwa juu. Wakati Ruto alikuwa anaingia kwa mamlaka, wakati alikuwa anachukua mamlaka, alisema hustlers wanaenda kusikia vizuri. Sasa hii hustlers wanalia mbaya mbofu. Sekta ya matatu watu wanaumia. Fuel ndio kila kitu, fuel ndio inafanya movement ya Kenya inaendelea.
Naam, huku tukizidi kuangazia suala la ongezeko la mafuta hapa katika kaunti ya Nyamira, tuko kwenye kituo cha magari ambapo tunaungana na wahudumu katika sekta ya uchukuzi wa umma na vile vile wale wasafiri. Hapa tunaungana na wahudumu wa bodaboda, magari ya uchukuzi wa umma na vile vile wahudumu katika sekta ya teksi. Na tutaanza na wewe, utaanza kwa jina, tuambie wewe kwa maoni yako unafikiria ongezeko la bei ya mafuta kutaathiri vipi shughuli za uchukuzi?
Kwa majina ni Orindo Bernard, mwenyekiti wa bodaboda katika jimbo letu la Nyamira. Mimi kulingana na hii kupanda kwa mafuta utadiri biashara, sababu mafuta ndio uti wa mgongo katika nchi yetu ya Kenya. Kwa saa hii vile mafuta mlikuwa mnasema maisha imepanda, saa hii ndio imepanda zaidi because mafuta vile imeongezeka, tumestuka sasa leo asubuhi mafuta imeongezeka usiku. Kwa saa hii naona kama ni kama watu hawasafiri sababu ya hiyo mafuta. Sasa mimi kama kiongozi wa bodaboda nilikuwa nasema katika hii jimbo letu la Nyamira, kuanzia leo kwetu kama wana bodaboda, sababu maisha imepanda, wale watu wenye tunabeba tafadhali mtutulie radi, sababu naona kuanzia leo bei imepanda, hatutakuwa na bei ya shilingi 20 ama 30. Kuanzia leo ni kuanzia 50 kwenda juu, na kama kuna mahali unaenda mbele, hiyo sasa ni kuongea na mhudumu wa bodaboda, at least msiwe mnasema mmeibiwa.
Mafuta inaendelea kuongeza kila siku. Ikiongeza inaongeza 20 bob, lakini wakiangusha wanaangusha shilingi 1. Sasa hiyo ni kuangusha ama si waendelee hata tu waweke hata 300. Inaonekana hii serikali sasa ndio imeanza kazi. Vile mimi nimeona. Tulikuwa tunasema ati baada ya mwaka moja serikali itaanza kazi officially. Sasa inaonekana sasa ndio imeanza kazi officially. Na hiyo ndio tunaona Wakenya hawana bahati. Wenye walichagua wameanguka. Sasa ni kuelekea kwa masimu.
Nasafirisha abiria kutoka Nyamira kwenda Nairobi. Sasa mimi naonelea hii mafuta kwa bei ya kuongezea mafuta kila siku kila siku. Mi naona hii serikali tulichagua ilikuwa inasema serikali itaangalia mwananchi wa chini. Sasa mi naona hii sasa hatuoni mahali tunaelekea. Sasa walikuwa wanasema bottom up. Sasa watu hatukuwa tunaelewa mambo ya bottom up.
Kumbe ilikuwa ni up bottom. Sasa sisi tunasema waendelee kuongeza hata wafikize hata lita 1 waongeze hata 500.
Inaonekana sasa tumeenda simu kabisa, Kenya imeuzwa. Kwa maana mafuta ndio kitu ya muhimu kwa transport, ndio kila kitu, unga inaletwa na magari. Sasa ikikuwa mafuta inaendelea kuongezwa, sasa hatujui tunaelekea wapi. Kwa maoni yangu naona kama rais, serikali ya Kenya kama inataka kutuumiza kabisa, yeye apate kupata. Sasa wacha aongeze hata ikue lita shilingi 800. Tunaomba wateja wetu wasafiri nao waangalie, kwa maana tulichagua tukafikiri tutafaulu, lakini sasa bei lazima iongezeke ya transport.
Sasa hii tumeongeza bei kwa barabara kuelekea Kisii ni 150. Lakini sasa hiyo bei watu wenye wanasafiri ni madaktari, walimu ambao pia tena wanakatwa ile salari yao yenye wanapewa katika iwezi wasaidia sasa, kwa sababu akitumika lunch anakula, breakfast ndio hiyo, halafu kusafiri anasafiri na 300, hiyo imekuwa 500. Sasa ukiangalia hii salary ya daktari, mwalimu na watu wengine wenye wanafanya kazi kwa serikali, sasa ni kama wataumia sana.
Kama wanataka waongeze mafuta mpaka ifike 400, tujue mafuta iko 400, waachie hapo. Tusumbuke, kama ni kusumbuka tusumbuke mara moja, tuzoee. Hiyo ndio maoni yangu.
Asante. Asante. Naam, hao wenyeji wa kaunti ya Nyamira wengi wakilalamika na kusema kwamba ongezeko la mafuta kutaweza kuathiri haswa sekta ya uchukuzi na vile vile wale wahudumu katika sekta ya bodaboda na magari ya uchukuzi ya umma wakisema kwamba kuanzia leo bei itakuwa inaongezeka na hivyo basi wananchi wanapaswa kujikaza mkanda zaidi. Kutoka kaunti ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.
Naam, kutoka kwa Dan Bundi tuelekee katika rubaa za kimataifa ambapo Rais William Ruto